Maafisa wa polisi wamelazimika kuwatawanya wafuasi wa aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, Bwana Maina Njenga, ambaye Alhamisi amefika katika makao makuu ya idara ya kupeleleza makosa ya jinai DCI ili kuhojiwa. Mamia ya wafuasi wa Njenga walikuwa wamekita kambi nje ya lango la kuingia katika makao makuu ya idara hiyo maeneo ya Kiambu Road wakishinikiza kuachiliwa kwa Njenga. Polisi wamelazimika kurusha gesi ya vitoa machozi kuwatawanya wafuasi wa Njenga waliotatiza shughuli za kawaida katika barabara hiyo muhimu kwa magari yanayoingia jijini Nairobi kutoka Kiambu. Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni na aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria walifika katika makao makuu ya DCI. Wamedai serikali ya Kenya Kwanza inamhangaisha Bwana Njenga ili aachane na mrengo wa Azimio. Bwana Wamalwa amesema njama ya serikali hata hivyo haitafaulu.
Maina hatujui amepelekwa wapi. Tunatarajia amepelekwa Kiambu kotini, ameibiwa kama mwizi, hatujui mahali amepelekwa. Hatujui ameenda kumuua ama kufanya nini.
This kind of an activity or this kind of thing can happen without the highest office of the land knowing. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua must answer to this kind of harassment that has come back within 8 months of their being in office. I said it before and I want to say it again. There is a real fear of Kikuyus being together with Raila. And that is why these onslaughts, you'll see them on any section of the Kikuyu that is leaning towards Raila. They will try and take away Jubilee. They will try and take away Maina Njenga. They will try and take away any other person who seems that can grow the strength of Azimio, because Azimio, it is the voice of the voiceless.
Naye Bwana Kioni ameelezea jinsi maafisa wa DCI walivyomchukua mteja wao Bwana Njenga baada ya kuwadanganya mawakili kwamba walitaka aende pembeni washauriane kiasi. Amedai kwamba serikali imeona wapinzani kutoka eneo la Mlima Kenya wanazungumza kwa sauti moja na ni tishio kwa viongozi walioko madarakani.